Katika kijiji cha Lukobe, Morogoro, palikuwa na mzee aliyekuwa na hekima ya kutisha. Aliitwa Mzee Kasimoto na watu walimwogopa kwa sababu ya nguvu zake za kishirikina. Wakati wa mazao ya mwisho, alionekana akiwa na hasira, akihubiri juu ya tamaa na dhulma. Alisema, atakayevunja sheria za ardhi hii atakufa na laana itawafuata wote watakaojiingiza. Watu walichukulia maneno hayo kwa uzito, isipokuwa Kitale, kijana mjanja wa kijiji aliyependa kujipatia mali kwa njia za mkato. Kitale alihamasisha marafiki zake watatu, Mkude, Bwakila na Liapa, kufanya kitu ambacho hakuna aliyethubutu: kuchimba dhahabu katika msitu mtakatifu wa Mungazi. Mkude, aliyekuwa rafiki wa Kitale tangu utotoni, alikuwa na moyo wa utu na alijaribu kumzuia Kitale. "Kaka yangu, watu wamesema waziwazi kuwa ardhi hii ni ya laana, hatuwezi kuichimba bila madhara." Lakini Kitale hakusikia. Akawashawishi Bwakila na Liapa, ambao walikuwa watu wa tabia ya kijicho na tamaa kama yeye. Wote wanne walikubaliana kwamba watashirikiana kugawana chochote kitakachopatikana. Usiku wa manane, wakiwa na mapanga, majembe na vifuko, waliondoka kijijini. Njiani walikutana na kijana mdogo aliyewaonya, "Msijaribu, msitu wa Mungazi sio mahali pa kuchezea." Walimpuuza na kuendelea mbele, wakiamini kwamba watarejea matajiri. Walipofika msitu wa Mungazi, hali ya hewa ilibadilika ghafla. Upepo wa ajabu ulianza kuvuma na wanyama wa porini waliokuwa wakisikia sauti zao walionekana kutoweka. Hata hivyo, tamaa zao zilikuwa kubwa sana, hivyo wakaanza kuchimba huku wakiimba nyimbo za shangwe. Baada ya saa kadhaa za kuchimba, waliweza kupata vipande vya dhahabu vinavyometameta. Wote walishangilia, lakini ghafla sauti nzito ilisikika kutoka ardhini. "Mlioingia hapa, mmetaka mauti, hamtarudi salama." Mkude alisisimka na kumwambia Kitale, "Hii ni ishara mbaya, tuondoke kabla hatujachelewa." Kitale alikataa kwa hasira, akisema, "Mimi siogopi mizimu wala laana, tukifariki tutakufa wote." Walipanga kulala nje ya mgodi, lakini usiku ulikuwa wa ajabu. Liapa alianza kuota ndoto za kutisha, akiona watu waliokufa zamani wakimkimbiza. Alipoamka alikuta mikono yake imejaa michirizi ya damu isiyoeleweka. Hakuwaambia wenzake, lakini alianza kuogopa. Asubuhi iliyofuata, Liapa hakuonekana. Kitale alikataa kupoteza muda kumtafuta na akawashawishi wengine waendelee kuchimba. Mkude alionyesha wasiwasi wake, lakini Bwakila alimpuuza akisema, "Liapa anaweza kuwa ametoroka na sehemu ya dhahabu yetu. Tukimkuta tutahakikisha anajibu." Wakati wakichimba zaidi, Mzee Kasimoto alionekana ghafla msituni akiwa na fimbo yenye kung'aa. Akawaambia, "Tamaa yenu imewafikisha hapa, lakini sasa ni wakati wa kuonja matokeo." Hakuna aliyemjali mzee huyo, wakidhani ni mzee wa kawaida. Kitale akamcheka na kusema, "Hatutishwi na hadithi zako za kijinga mzee." Usiku uliofuata, Bwakila alianza kuongea peke yake, akionekana kama aliyepagawa. Ghafla alianza kujipiga na kuanguka chini. Alifariki papo hapo, huku sauti ya kutisha ikisikika, "Aliye na tamaa hupotea kwanza." Mkude na Kitale walibaki wakiwa na hofu, lakini Kitale hakutaka kuacha dhahabu. Alisema kwa kiburi, "Tukikufa tutakufa wote, lakini mali hii haiwezi kuachwa." Wakivuta maiti ya Bwakila hadi kando ya mgodi, Mkude aliongea kwa hasira, "Kitale, angalia tunavyopoteza watu, hebu tuondoke." Kitale alikataa kusikia, akiendelea kuchimba zaidi. Mkude akiwa na hofu kubwa alisimama mbele ya Kitale na kumzuia kuendelea kuchimba. Akamwambia kwa sauti ya kukata tamaa, "Kitale, hii si dhahabu ya kawaida, tunakufa polepole, hebu tuachane na hili jambo." Lakini Kitale akiwa kipofu kwa tamaa alimkabili Mkude kwa ukali. Walianza kuzozana, kila mmoja akionekana kupoteza akili taratibu. Ghafla upepo mkali ulivuma kutoka mgodini na kuzima mwanga wa tochi zao. Waliosikia sauti ile ya kutisha, "Hamtaondoka hapa bila kulipa gharama." Kwa mara ya kwanza Kitale alionekana kutikiswa. Hata hivyo, alichukua mifuko ya dhahabu na kuanza kukimbia kuelekea kijijini. Mkude akihisi hatari kubwa, alimfuata huku akijaribu kumshawishi aache mali ile. Lakini walipofika ukingoni mwa msitu, waliona moshi mzito ukiyafunika mashamba yao yote. Waliporudi kijijini Lukobe, walikuta mambo yakiwa tofauti. Watu walionekana wakiwa wamekaa chini, wakionekana wagonjwa na wenye hofu. Mzee Kasimoto aliwaendea akisema, "Mmelirudisha balaa hili kijijini. Dhahabu ile si yenu, na sasa laana hii ni ya wote." Siku moja baada ya kurudi kijijini, matukio ya ajabu yakaanza kutokea. Mifugo ilianza kufa kwa wingi, maji ya mto Lukobe yakakauka ghafla, na watoto wa kijiji walikuwa wakilia bila sababu.
Mkude akijawa na majuto, alimwendea Kitale na kusema, ni lazima turudishe dhahabu hii. Tukikufa basi tusiwaharibu watu wengine. Kitale alikataa akisema, tutakufa wote, lakini dhahabu ni mali yangu, sitairudisha. Tamaa ya Kitale ilimfanya awe kipofu hata zaidi. Alianza kuota ndoto za ajabu, akiona maiti za watu waliokufa zamani zikimfukuza. Kila alipoinuka, alisikia sauti ikimwambia, rudisha au uwe mfano wa mwisho wa tamaa. Lakini bado alikataa kubadilika. Mkude akiwa hawezi kuvumilia mateso ya kijiji, alitoroka usiku mmoja na kwenda kwa mganga mmoja maarufu, Bi Mteleke, aliyeishi kijiji jirani cha Mgeta. Mkude alieleza kila kitu kilichotokea na Bi Mteleke alimpa maagizo: lazima dhahabu ile irudishwe msituni, la sivyo laana hii itazidi kuenea. Usiku wa pili, Kitale alishtuka kwa sauti za Bwakila na Liapa waliokuwa wamekufa. Walionekana kama mizimu, wakimzunguka huku wakilia, umekaribisha mauti kwetu, sasa tunakusubiri. Mkude aliporejea na Bi Mteleke, alisimama mbele ya wazee wa kijiji na kusema, mkuu wa kijiji, msamaha wa roho zetu uko kwenye kurudisha mali ya ardhi. Wazee walikubaliana, lakini Kitale bado alikataa. Kitale akihisi kuzidiwa, alihama kijiji na kwenda kuishi peke yake msituni. Huko alijaribu kuficha dhahabu ile, lakini kila mahali alipoiweka aliikuta ikirudi kwake. Ndoto zake ziliendelea kuwa mbaya zaidi, huku akiona mafuriko na mauti yakiwafagia watu wa kijiji. Wazee wa kijiji wakiwa wamechoka na hali ya kijiji, waliamua kwenda kumtafuta Kitale. Walimkuta msituni akiwa amepoteza fahamu, huku mifuko ya dhahabu ikiwa imejaa wadudu. Kwa maombi ya Bi Mteleke, dhahabu ile ilirudishwa katika mgodi wa Mungazi. Walifanya tambiko kubwa wakisema, ardhi hii tusamehe, tulikosea kwa tamaa yetu. Baada ya tambiko hilo, mambo yakaanza kurejea kawaida. Mifugo iliacha kufa, watoto walirejea kucheza, na maji ya mto Lukobe yakaanza kutiririka tena. Kitale hakudumu. Laana ilikuwa imekita mizizi kwenye maisha yake. Alikufa siku chache baada ya tambiko, akiwa na uso wa hofu. Wazee wa kijiji walikusanya watu wote na kuwahimiza kujifunza kutokana na tukio hilo. Walisema, tamaa ni ugonjwa. Kitale alikufa, lakini ametufundisha somo kubwa. Kijiji cha Lukobe kilihifadhi hadithi ya Kitale kama onyo kwa vizazi vijavyo. Msitu wa Mungazi uliheshimiwa tena, na watu waliamini kuwa roho za waliolaaniwa bado zilikuwepo zikiimba, tutakufa wote tukirudia makosa haya.
Niandikie kwenye comment nini umejifunza kupitia hadithi hii. Onyesha ishara ya kuipenda video hii kwa kulike. Endelea kufuatilia hadithi hizi kwa kusubscribe chaneli hii. Asante mpaka wakati mwingine tena, bye bye.